Nani anaitwaje? Ngoja ngoja kwanza mama.
Ngoja, ngoja Sara.
Hapana, tulieni,
Ngoja, ngoja.
tulieni, tulieni. Atasema, atasema, atasema.
Aongee.
Wacha aseme, mwacha aongee.
Thank you.
Mtamchapa.
Okay, ongea.
Msimuulie hapa.
Huwa nini? Lakini akiongea aongee.
Yeah. Usimuumize, kuna serikali.
Basi aongee.
Aya, wacha aseme ukweli. Aya, simama. Aya, ongea. Wacha kupiga nduru juu hata hakuna kitu umefanyiwa. Yenye nashinda kuua mtu.
My good people, mko aje? Hope mko poa. My good people, mko aje? Hope mko poa. Leo niko na dada wawili hapa. Mmoja namjua kama Typing, mwingine namjua kama Pressed. Pressed ni dada ambaye ako na laana huku kote. Huyo Pressed ni ambaye huyo msichana anatandikiwa kwake. Kenye kinafanya atandikwe ni hiyo voice. Nataka uisikize. Haina any evidence ya kwamba ametaja amekuja kutandika Pressed. Vile tuko hivi, ukiwa na simu yako, ukiwa na marafiki zako, mnaweza mkapiga mastori mingi sana. Sasa sikia hii voice ndio inafanya huyo msichana atandikwe hiyo design yenye anatandikwa. Hebu sikia. Wait, wait, wait. Inaongelelea huku ndani. Kocha nizime hii kitu niwaekee msikize. Mutuambie tunaelekea wapi. Haya, sikiza.
Piga mtu uchagui silaha, unamtandika kisawasawa na silaha yoyote. Unatandika mtu na silaha yoyote, silaha yoyote unamtandika nayo. Unachukua nyundo unamlenga, unachukua juu unamlenga. Usiogope kutandika mtu na silaha. Kwa hivyo hata usishtuke.
Sasa hiyo ndio voice inafanya huu demu ako hapa anapokea hii kichapo yenye iko hapa. After kuchapa huu dem alikuwa mchanja, ameweka simu kando, alikuwa na rekodi wakimtandika. After wamegundua wamemtandika, sikia vile tunadanganywa ati amepelekwa hospitali, sikia vile tunadanganywa na kasichana ka wenyewe wameua. Kama hamutaki tuwasambaze, chukua huyo msichana video hivi akiongea tumusikize. Hii ujinga ya kutuletea video, huyu mumeua, mumetupa mahali mnajua. Hakuna kitu mtatuambia. Ati oh, simu yake ako online, ni nyinyi mko online na simu yake kutufunika. Sisi wajinga. Haya, sikiza hizi voice vile tunadanganywa hapa. Sikiza.
Habari zenu, hope
We nawe ongea. Koja, sikizeni vile tunadanganywa hapa.
tuko kwa dunia ya kuongea ukweli, si ndio?
Ehe.
Hapa tuko kwa dunia ya kuongea ukweli, kusameheana kila kitu. Mimi siwezi ishi na uoga ama siwezi ishi na kinyongo ama siwezi ishi na kujishuku.
Nyamaza tudanganywe.
Unaona, tuko hapa kuongea ukweli. Kwa hiyo naomba kama nimekosea mtu pakubwa sana, naomba msamaha, hasa kwa Blessed. Blessed, mimi naomba msamaha, niko chini ya miguu yako kabisa, my friend.
President ni mwenye huyu mdem anatandikiwa kwa nyumba yake.
Mimi damu yangu na yako zishikane, urafiki ni wa kitambo sana toka nikujue. Naomba msamaha tena, naomba msamaha kwa watu wote kabisa. Naomba msamaha kwa hili linataka kusema hapa. Iko hivi, kusema kweli, huyu msichana niko naye, huyu msichana niko naye, yuko kwa nyumba yangu, na ime sababu ya kwamba nimchukue nikuje naye huku kwangu ni tulikuja kule kwako, yote yaka happen nini kila kitu. Mwisho wa siku nikawa mimi na ukaita dereva wewe, yule dereva wetu Atifu akawa na drop nyumbani, halafu tena alikuwa ni Sarah Nur na huyu msichana wafanya nini wa Sarah Nur
Huyo dereva wao wa kutupa maiti. Huyo, wait. Sarah Nur ni huyo ako hapa kwa video mwenye anajifanya komando, mwenye anajifanya yeye vile anajua kupiga. Sawa, huyo mwenye anauliza unanijua, unanijua, huyo ndio Sarah Nur. Sarah Nur. Sarah Nur anaitwa Bridget jina yake. Sarah Nur ni yeye muuaji wa kuitwa kuua wasichana wenye wamepakiza kukufa ama wenye wanatakiwa kukufa. Yeye ndio komando darara hapa, muuaji hatari.
wamdrop msichana deportation, tena ndo hivyo waachane, Sarah Nur aende nyumbani. Lakini mwisho wa siku ikawa hivi, nikaingia gari kule mbele, nikakaa kiti ya mbele. Kule nyuma nikangoja kutakuja Sarah Nur na wale wasichana wake, lakini mwisho wa siku mkakwama kwa mlango. Akaingia msichana kwa gari. Alipoingia msichana kwa gari pale, katika safari sasa tunaenda, dereva akaniambia, sasa hii deportation imefungwa. Huyu msichana mimi naenda kwa mshakuli, atakuwa mgeni wa nani na mabagi zake hizi? Unaona? Roho ya binadamu ikanikujia. Nikasema basi kama kumefungwa deportation, acha mimi msichana niende naye. Kesho njoo dereva kuja umchukue. Mimi sikuogopa, labda naweza niasiri nini. Nikifa pia Mwenyezi Mungu atakuwa ameshanichukua. Nikasema mimi acha niende naye. Pamoja na kwamba nimesikiza kesi yake, alikuwa anaongea innocent sana. Angekuwa ni rude singekubali kwenda naye kwa nyumba yangu. Nikamwona kidogo amenywea vile kile kichapo amepitia pale, amepoa. Nikakubali kumchukua kwa sababu sikupenda aende kule au na Black Saudi, aende kule aripiwe na mabagi zake, apoteze mabagi, apoteze vitu. Nikaona tufanye ustaarabu kwa sababu ni Mkenya mwenzetu. Tukaja kwa nyumba. Cha kunishangaza tulipofika kwa nyumba sasa, yule msichana, kuna msichana wangu akamwekea wifi. Akamwekea wifi, alipomwekea wifi ile simu kadi yake akaweka kwa simu pale, alikuwa nayo kwa mkono kwa tissue, akaweka kwa simu. Akaweka kwa simu pale, ndio sasa kumbe ile simu yake ilikuwa ina record.
Alikuwa amekaa pale nyuma ya mlango pale, ina nimechukua video sana. Unaona? Akawa anaziangalia pale, anasema wewe, zile video zinaendelea, yeye ana watch tu pale. Alikuwa na uchungu mno mpaka akakataa kula, haongei na mtu. Nikasema we, hapana, hapa itabidi mwambie anitumie hizo video. Nikamkaba pale anitumie video. Akanitumia hizo video kwa simu yangu. Ndio nikakutumia Bless immediately, angalia sasa nimekutumia. Immediately nikakutumia. Nikasema sasa huyu msichana siwezi muachilia. Nikasema msichana siwezi muachilia kwa sababu jamaa kwanza na video, sauti yangu yuko pale, wasichana wote wametokelezea pale, itakuwa ni hatari kubwa sana. Ya kwamba msichana sasa akuja chukuliwa na dereva aende huko deportation, alafu asiamue kuingia deportation aende sehemu zingine, labda asirike kule, tutaenezwa sisi. Chochote kimpate labda akafariki kule, video ni sisi, itakuwa ni lawama. Nikaona heri nimzuie yule msichana. Nikamzuia hapa kwangu, nimefunga mlango na naishi na funguo kwa hapa, yuko hapa kwangu, nikamzuia. Sasa mkimtafuta mwisho wa siku nimejua tu atatuma zile video zitaenea. Alafu sisi tutachukuliwa kama waongo. Unaona msichana mwenyewe alipotea ama yuko wapi?
Ako wapi?
Nini hata kina offline mwezi mzima sisi tungeandika zile video zingeenda viral na sauti yangu ni inajulikana sana.
Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi?
Nikabidi nizuie yule msichana pamoja na video zake. Bless akaniambia hizo video sasa wewe usishare, kaa nazo.
Wasaa tupo kwa kichaka.
Nikasema sawa sawa. Unaona? So nimezuia msichana hapa. Kitu kingine cha kunivutia nimzuie hapa ni kwamba alikuwa na kwa group kulikuwa na issues. Hiyo group ya deportation watoto issue inaongelewa moja, Job Dalala anaongeleshwa Mleji, anaongeleshwa yeye, Chopa Dada anaongeleshwa yeye. Nikaona wa hapa acha nizuie msichana ndio tuangalie jawabu ni nini. Kama wataamua kumtafuta mimi nitamtoa. Unaona? Yaani wasema tunamtafuta msichana labda alifariki, labda wanaweza mtuma mavideo zake yaani kwa mtandao, msichana alikufa alikufa, mimi naweza mtoa niseme jamani msichana mwenyewe hajakufa, huyu yuko hai.
Tunataka video zake ama audio zake.
Unaona? So msichana yuko kwangu.
Cha kutupanga.
Tulikuwa tukamuuza, alikuwa vibaya sana msichana, ile cheka iliyokanyagwa hapo mpaka akaanguka. Ile ni kama amefika kwa nyumba hivi, mabagi tumeshuka chini tukumsaidia kuruta. Hawezi, aliumia maumivu yalikuja baadaye.
Alitandikwa jana ati amepona leo. Huyu mjinga anatuona aje?
Amelala kwa ile kiti pale amejikunja. Ikabidi sasa tukampashia moto maji, akaoshwa pale, diclofenac akameza, amekuwa sawa. Kwa hiyo msichana sasa ameshapona.
Amepona.
Tulimuguza, madawa tulimpatia, ni mzima.
Alitandikwa jana. Hiyo kichapo yote.
Sasa pamoja nayo ni mzima. Lengo langu ni ilikuwa nimpe kazi. Akishaenda kazi kule tena atarudi kwa Blessed. Ama kama hataenda kazi basi akishapona mkae muongee, mjadiliane, muone.
Tunapimwa. Tunapimwa.
Anarudi kule kwa Blessed kwa sababu hapa mimi jamani namsaidia tu, hana pesa ya chakula msichana, hana pesa ya nyumba, angeteseka huyu msichana. Sasa tukasemaje? Atarudi kwa Blessed kwa sababu kuna pesa yake ya nyumba. Si mnasema tusameane. Blessed na kuomba hivi, msamehe huyu msichana, umrudishe kwako. Usinilaumu ati typing alinigeuka nini, hapana hapana hapana.
Wamepanga.
Sija kuepuka, sija kugeuka.
Wamepanga. Huyu anaitwa typing.
Ukifikiria ndani nilifanya hiki kitu kwa sababu ya kukusefu wewe.
Udem.
Video zipo, audio zipo.
Udem.
Tayari msichana angejulikana yuko wapi saa hii. Ama angekuwa offline saa hii. Mnamuona yuko online kwa sababu yuko anatumia wifi hapa. Angekuwa offline, Blessed tungekunya sisi. Hii Riyadh tungejua sisi watu nzuri, tungesumbuliwa sana.
Wacha ongee. Wacha ongee.
Tungeomba tumtoe msichana wenyewe, tumepoteza msichana. Sasa tungekuwa story nyingine. Lakini msichana nimemhifadhi, nimemtibu, amepoa, uko vizuri tu. Kwa hiyo unaweza mregesha kwako, msameheane. Sisi tunasameheana jamani. Samehe mambo zako zifunguke, Blessed, mrudishe kwako, aishi kwa amani. Kama pia ni kazi, kwa sababu tayari alipokuja siku yake ya pili ameshajiuguza na muona amefunguka, kwa sababu alilala tu, yani hakuamka, alilala akaamka siku yake ya pili. Sasa iko hivi, alipoamka siku ya pili kwa kuna interview ya simu kwa Zoom, yeye na msichana wangu wakafanya Caregiver Hospital.
Atandikwa jana.
So na yeye nikasema huyo kuna mwingine pia kuna kitambulisho, na yeye akafanya interview akakubalika. Sunday anaenda zake nini, anaenda zake kazi yeye na msichana wangu. Kama hutamind Bless, mimi nitapeleka tena bado atarudi kwako, muendelee kuishi na amani, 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 amani.
Kesho Sunday. Kesho.
Kama
Huyu Dalala mimi namjua. Huyu Dalala ni dikteta, huyu Dalala ni mkora, huyu Dalala ni muongo. Huyu anaitwa typing huyu. Huyu typing namjua. Tulikuwa naye kwa grupu moja. Typing ako na mimba, lakini atakuja kwa grupu aseme, wasichana, kwa nini mnakuliwa huku nje? Na ako na mimba. Na ako na mimba. Kwa hivyo hizi vitu zote anasema hapa ni uongo. Hizi zote ni uongo. Hizi zote ni uongo. Typing anaweza akakufanya kenye yeye ana plan kufanya kesho. Typing ni mtu ako na wivu akiona wengine wakikuliwa na yeye ako na mimba. Nilikuwa namuuliza kwa group, wewe na wewe unaweza ongea watu waache umaraya na tayari uko na mimba na hujui ni ya nani? Wewe na wewe unaweza ukaongea watu wameolewa na vijana na wewe umeolewa na kijana 18 years, kijana wenyewe umeficha kwa chini ya kitanda. Huyu dikteta sana huyu. Huyu namjua mimi. Haya tuendelee.
Yasmin ni kama alinitenda. Mimi pale nilikuwa naenda nyumbani, nimekaa kiti cha mbele pale. Msichana alikuwa kule nyuma na wengine, sijui Sara Nur na wasichana wengine wakuja wampeleke deportation. Lakini wale wakagoma, ni kama alinisaliti.
Sara Nuru ni komanda ya mauaji huku Saudi.
Nikasimama pale mdamani na mkono, twendeni, hatuendi, twendeni, hatuendi.
Mjue hivyo.
Sasa mimi nikachiwa msichana. Nikachiwa msichana. Tunafika katikati dereva anasema deportation imefungwa, mimi nampeleka. Msichana hata hana fare. Hana hata fare, hana hata shilingi kwa mkono msichana. Alikuwa anaenda deportation. Sasa ikabidi mimi nikakuja naye kwangu, akaja akuja akae tena ataangalia venye ataenda kesho, ya kesho yake kwa deportation.
Huyu anajifanya mwenye huruma na alikuwa huyo demu akitandikwa.
Ndio alipofika kwa nyumba nikapata na hizo video. Kulikuwa nataka twende atuandike alafu apotee hivi.
Hakuna akili.
Alafu baadaye tushikwe. Ayo. Zituma, nilimtumia Blessing nikasema nini tulikuwa tunarekodiwa. Akasema futa, nikafuta. Haya, ndio hivyo sasa. Ikanyamaza ikanyamaza, msichana akazimwaga mwenyewe kwa chopa baada ya kuzidiwa amwage. Sijui nani amefanya mistake ya kumchukua msichana kumwaga kwa chopa na hapo ana link. Hao akina mami tupia hao ndio wamemjulisha. Msichana akazimwaga huko video. Yuko nazo mwenyewe kwa simu yake. Mimi hata namba ya msichana sina by the way. Delete vipi na audio tayari zilikuwa zimeenea kabla ya nini? Audio zilikuwa tayari zimeshaenea ndipo. Isitoshe kwa group legit walijua kabisa tunaenda kule, tunaenda kwa Blessing kule, process yote ilikuwa imejulikana. Alafu tena wenyewe apotee. Ingekuwaje hapo alafu? Nyinyi semeni chenye mnataka. Nigongeni mawe penye mnataka, lakini akili yangu inafikiria mbali sana. Nilifanya jambo la kwanza, audio zimeenea. Hata bila audio, kwa legit watu walikuwa na discuss. Mkienda kumpiga mfanye nini? Issue ilikuwa inajulikana kwamba fulani na fulani wanaenda kwa Blessed wakasolve case. Halafu kukuja baada ya siku tatu kuja message nyingine, msichana amepotea. Sisi tungetafutwa vipi? Tungepumua wapi? Tungeingia wapi? Hatungekosa kuvuta pumzi. Kwa sababu msichana wenyewe haonekani, kumbe amefichwa na dalala mwingine mwenye anasema uzima simu tuwatese tu. Sisi tunahangaika Blessed kusema kweli. Lakini kwa mna midomo, semeni venye mnataka. Mkinikasirisha na kuja kutukana alafu na left. Sisi sumbue kichwa changu mimi. Mimi sichukua msichana nikamhifadhi hapa kwa sababu angeenda kwa dalala mwingine ndio mambo ingekuwa wasi wasi wasi.
Mambo yangeharibika zaidi. Hata fadhali hapa mnajua yuko hapa. Mnaweza kuja mchukua mkampeleka hospitali venye mnasema mnaenda hospitali. Mkafanyia scan, mnajua yuko hapa. Angekuwa hajulikani yuko wapi. Sasa angesema mimi nimevunjwa kiuno.
Tena scanning imetoka wapi?
Mngekuwa na uhakika gani? Na mimi najua msichana yuko sawa yule.
Scanning imetoka wapi? Si amesema amepona, anaenda kazi.
Najua yuko sawa yule. Lakini kwa mna midomo endeleeni nikasiriki.
Basi.
Kupiga mtu uchagui silaha, unamtandika kisawasawa na silaha yoyote.
Umesikia? Hii ndio sasa voice imefanya tandiko kwa sababu alikuwa anaongea na rafiki yake. Like hata wewe unaweza ongea na rafiki yako, kuua ni sekunde 2, si unafinya hivi. Hii ndio imefanya atandikwe. Pressed. Pressed huyu msichana alikuwa anatandikiwa kwako. Pressed ni msichana ambaye amesalia hapa watoto wawili, wote anazaa ananyang'anywa na Black Saudi. Mama asiyejijua ndio mama anatandika mtoto wa wenyewe. Ndio nawaambianga ukiona dada yetu mwenye hana utu, huyo ni muuaji ameua ya kutosha. Ni muuaji ameua ya kutosha. Typing ni mwingine ameficha kabwana ka wengine hapa. Anyway, wacha niwaekee video huku mwisho muone vile huyo msichana anatandikwa, muniambie hiyo kutandikwa yote. Huyo msichana ako sawa ati amepona, kesa anaenda kazi, amefanya interview, mara kuja mumpeleke scan. Nyinyi tunawaanika kutoka leo mpaka kesho mpaka kesho kutwa. Wauaji wakubwa. Kwanza Sara. Sara ni yeye komanda, hakuna vita hapatikani. Unaona kitu imewastua tena wakazuia huyu msichana ni vile wamepata alikuwa na record. Kwa hivyo wenye hawaja record wenye mmeua mkatupa ni wangapi? Ni wangapi? Yaani nyinyi madarara wote wenye nimeona hapo mmenona mko madarara sijui ni 70. Mmeitana mmeingia hapo kwa hiyo nyumba. Hakuna mtu yeyote angesema hebu leta hiyo voice tuisikize. Hapana, achatacha jina ni wewe. Ni story tu wanapiga na mwenzake. Anyway, hey, kocha.
Leo unaenda
Kwani unataka kukula nyama ya Blessed? Unataka kumkula?
sasa anamulia kwa nini?
Ndio tumetaka kujua kiini hakuna.
Ndio tunasimama hapa tuambie at least tujue.
Aongei, kiburi ako
Eh?
Anabana maneno kweli yani.
nayo. Anasema tu mtu mimi nilikuwa nimeingia kwa group ya
Imagine aongei.
Masimu msimpe mpaka aseme.
aongei.
Simu nne zote ziko huko kwa room tumeziweka.
Leta simu. Sasa tuma location. Sawa? Tuma location. Tuma location umesikia wewe?
Ngoja kwanza mama.
Tuma location umbwa.
It's okay, it's okay, it's okay.
Ngoja kwanza.
Mwambie atume location.
Tulia, tulia, tulia.
Toka. Huyu hebu ngoja Joy.
Okay, ngoja tulia kwanza. Ngoja tulia.
Na kama angempata akiwa peke yake.
Kama Joy angekuwa
Angeua.
Kama angekuwa nani Joy, kama angempata akiwa peke yake.
Kwanza Joy ndo amesaidia pakubwa sana walai.
na ndiye alikuwa anapiga Joy mwenyewe saa zile.
Angempata akiwa peke yake. Ati alikuwa anapiga Joy.
Alikuwa
Yaani toka Joy. Hebu toka.
Ah, ngoja
Toka Joy.
Ngoja kwanza mama.
Hebu toka.
Nasi.
Toka.
Ngoja kwanza mama.
Ah, Joy toka. Hebu muniache.
Bless utaumizwa, so ukae.
Muniachilie.
We Bless kaa bwana,
Ngoja
Hebu
utaumizwa.
mama.
muniachilie.
Sikiza, sikiza sis.
Mumeniita. Hebu Joy, hebu niachilie.
Pole basi.
Sis, kuna sikiza sis.
Uniachilie.
Kuna vitu.
Ati anakugonga.
Pole, hajampiga.
Hebu toka. Mimi hakuna kitu sijaiona.
Ya Rabbi.
Hajampiga
Ngoja kwanza mama.
Unaona, mimi hakuna kitu sijaiona.
Sema basi, sema.
Mimi mwenyewe nimesa unasikia wewe? Unasikia? Mimi naweza nikakuua.
Sema basi, sema.
Sawa?
Hii kitu itavunjika hiyo.
Mimi naweza nikakumaliza, sawa?
Bless. Hiyo fani itavunjika hiyo.
Unasikia mimi naweza nikamaliza. Mimi
Ndio alikuwa amekuja unajua amekuja kwa rumu yangu asubuhi.
niangalie.
Sema nani alikutuma? Sema.
Hutapigwa kwa nini? Hautapigwa kwa nini?
Sema nani alikutuma? Mpaka anahurumisha ndipo. Sema.
Wachana na yeye Sara.
Atasema, ama acheni aseme sasa. Sema sasa.
Nani? Anaitwaje? Ngoja kwanza mama.
Ngoja, ngoja Sara.
Hapana. Tulieni.
Acha.
Ngoja, ngoja.
Tulieni, tulieni. Atasema, atasema, atasema.
Aongee.
Wacha aseme, mwacha aongee.
Thank you.
Mtamchapa.
Okay, ongea.
Msimulie hapa tafadhali.
Songa. What? Lakini akiongea, aongee.
Yeah. Usimuumize, kuna serikali.
Basi aongee.
Yeah.
Wacha aseme ukweli. Haya, simama.
Aya, ongea.
Wacha kupiga nduru juu hata hakuna kitu umefanyiwa. Yenye nashinda kuua mtu.
Unalia nini? We, unalia nini? Nyamaza uongee, nyamaza uongee.
Analia nini? Ongea tu kile tunataka.
Madaraka, unaona huyu mwanamke sikiza.
Wanakiongeza. Okay, ongea.
Hasema sasa, mwacheni sasa aseme.
Akisema ukweli, hakuna hata mtu atamguza.
Mamake mwache sasa aseme. Mwache.
Ukweli ama uongo?
Hakuna mtu atakuguza, sema tu Mamtubi
Mwache.
Okay.
mlianzaje?
Unaweza ongea wakusikiza, si ndio?
Ndio.
Sema.
Unaweza ongea au wanataka tu ukweli.
Kama tu mtu mzima, hakuna mtu atamguza.
Stella. Wacha nimwambie mahali anzie juu labda amesema Stella.
Ah.
Ndio akasema hiyo
Oh, ninyi mlikuwa mnachat, hiyo message imeingia tu mimi nikiwa na simu.
hiyo si nimekueleza vizuri hiyo ya kuchat.
Ni hawa ndo
Yeye ni mwenye amesema ni huyo mamchat na amesema hiyo nani
hiyo ya delete message ni gani? Delete hiyo namba yangu wasipate.
Si ndio imekuwa kwa group, ndio nimekwambia mimi ndio nimekubali, nimesema mambo ya sukuma, nimekuambia vizuri, mimi ndio nimekubali, nimesema.
Ilikuwa tu kwa inbox yako.
Na ukaniambia niseme mwenye amekutoa ametuma kukuua.
Na sisi tuna Stella, unajua sisi tuna haja na wewe. Tuko na haja na kujua Mama 2B anataka kufanya nini kwa maisha yangu.
Kabisa. Kabisa.
Juu leo tunaweza kuachilia
Lakini nilitoka mbele ya Mungu.
Hiyo grupu
what about
Okay.
ilifunguliwa kitambo sana. Kulikuwa kunaongelewa nini muda wote huo?
Nakuuliza Blessed. Blessed.
Tangu nilikuwa mgonjwa eh?
Hebu nikuulize, wewe unajua Mamtubi?
Hapana.
Mamtubi ni nani?
Huyu ndiye anamjua sasa.
Wewe unamjua?
Aliniingiza kwa group ya chama. Mimi ndo nilienda kwa group ya patrol.
Muulize kwanza group waliingia ya kwanza kusema vile Blessed amekufa ni kwanza.
Kuliongelewa nini ndo muunde nyingine sasa?
Hiyo group venye waliingiza waka imagine.
After group ya welfare kuna group waliunda hawa ya kwenda kuongelea kwa Blessed venye wanataka.
Blessed.
Sasa mpaka amefikia mahali ya mpige mpige.
Watu watano. Watu watano.
Maisha.
Aki huyu anataka kutumika tu vibaya.
Imagine. Na nimekukataza maija, nimewahi kukukosea basi nikuombe msamaha.
Na utakuwa na maisha magumu hiyo ujia.
Hakuna hujanikosea sana.
Sijawahi kukukosea.
Nimekueleza vizuri.
Aten hada binti jawal ana kalam sawa sawa. Eh? Binti kathiri ijlis yani. Okay, aten hada binti jawal ana kalam sawa sawa.
Ulikuwa umekuja kumpiga.
Mimi sijaitwa kumpiga, mimi sijapiga.
Hiyo voice ni ya nani?
Si mimi.
Utatuambia ukweli.
Ni
Mwenyewe voice ni nani mseme?
Hiyo voice ni ya nani?
Na wasi wako kwa chama kimoja. Mbona umsemi?
hapana.
Anamjua.
Sema hiyo voice ni ya nani? Utanipeleka?
Blessed ndo amenani ametext.
Nani?
Blessed ndo amemtext mimi, Blessed ndo amemtext.
Hapana. Huyo mwenye mlikuwa unapanga naye deal ni nani? Wewe unajua mimi ni nani? Eh? Utaniambia ni nani? Utaniambia ni nani?
Wacha ongee haya, ongea sasa.
Utaniambia?
Sema sasa. Mamtubi
Utaniambia ni nani?
Ndio alikuwa amekuja unajua amekuja kwa rumu yangu asubuhi. Okay.
Sema nani alikutuma? Sema.
Hutapigwa kwa nini? Hautapigwa kwa nini?
Sema nani alikutuma? Mpaka anahurumisha ndipo. Sema.
Wachana na yeye Sara.
Atasema, mwacheni aseme sasa. Sema sasa.
Toka, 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 toka. Songa, songa huko. No.
Nani? Anaitwaje? Ngoja ngoja kwanza mama.
Ngoja, ngoja Sara.
Hapana.
Acha.
Tulieni.
Acha.
Ngoja, ngoja.
Tulieni, tulieni. Atasema, atasema, atasema.
Songa sema ukweli.
Aongee.
Wacha aseme, mwacha aongee.
Thank you.
Mtamchapa.
Okay, ongea.
Msimulie hapa tafadhali.
What? Lakini akiongea, aongee.
Yeah. Usimuumize, kuna serikali.
Basi aongee.
Wacha aseme ukweli. Aya, simama.
Aya, ongea.
Wacha kupiga nduru juu hata hakuna kitu umefanyiwa. Yenye nashinda kuua mtu.
Unalia nini? We, unalia nini? Nyamaza uongee, nyamaza uongee.
Analia nini? Ongea tu kile tunataka.
Badala
Unaona huyu mwanamke akiongea. Sikiza.
Okay, ongea.
Hasema sasa, mwacheni sasa aseme.
Akisema ukweli, hakuna hata mtu atamguza.
Mamake mwache sasa aseme. Mwache.
Hakuna mtu atakuguza, sema tu
Ukweli ama uongo?
Mwache.
Mamtubi mlianzaje?
Okay. Unaweza ongea wakusikize, si ndio?
Ndio.
Sema.
Unaweza ongea au wanataka tu ukweli.
Stella.
Kama tu mtu mzima, hakuna mtu atamguza.
Wacha nimwambie mahali anzie juu labda amesema Stella.
Ah.
Ndio alikuwa amekuja unajua amekuja kwa rumu yangu asubuhi. Okay.
Sema nani alikutuma? Sema.
Hutapigwa kwa nini? Hautapigwa kwa nini?
Sema nani alikutuma? Mpaka anahurumisha ndipo. Sema.
Wachana na yeye Sara.
Atasema, mwacheni aseme sasa. Sema sasa.
Toka, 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 toka. Songa, songa huko. No.
Nani? Anaitwaje? Ngoja ngoja kwanza mama.
Ngoja, ngoja Sara.
Hapana.
Acha.
Tulieni.
Acha.
Ngoja, ngoja.
Tulieni, tulieni. Atasema, atasema, atasema.
Songa sema ukweli.
Aongee.
Wacha aseme, mwacha aongee.
Thank you.
Mtamchapa.
Okay, ongea.
Msimulie hapa tafadhali.
What? Lakini akiongea, aongee.
Yeah. Usimuumize, kuna serikali.
Basi aongee.
Wacha aseme ukweli. Aya, simama.
Aya, ongea.
Wacha kupiga nduru juu hata hakuna kitu umefanyiwa. Yenye nashinda kuua mtu.
Unalia nini? We, unalia nini? Nyamaza uongee, nyamaza uongee.
Analia nini? Ongea tu kile tunataka.
Badala wanakusikiza.
Unaona huyu mwanamke akiongea. Sikiza.
Okay, ongea.
Hasema sasa, mwacheni sasa aseme.
Akisema ukweli, hakuna hata mtu atamguza.
Mamake mwache sasa aseme. Mwache.
Hakuna mtu atakuguza, sema tu
Ukweli ama uongo?
Mwache.
Mamtubi mlianzaje?
Okay. Unaweza ongea wakusikize, si ndio?
Ndio.
Sema.
Unaweza ongea au wanataka tu ukweli.
Stella.
Kama tu mtu mzima, hakuna mtu atamguza.
Wacha nimwambie mahali anzie juu labda amesema Stella.
Ah.
Mimi ndo akasema hiyo
Ninyi mlikuwa mnachat, hiyo message imeingia tu mimi nikiwa na simu.
hiyo si nimekueleza vizuri hiyo ya kuchat.
Ni hawa ndo
Yeye ni mwenye amesema ni huyo mamchat na amesema hiyo nani
hiyo ya delete message ni gani? Delete hiyo namba yangu wasipate.
Si ndio imekuwa kwa group, ndio nimekwambia mimi ndio nimekubali, nimesema mambo ya sukuma, nimekuambia vizuri, mimi ndio nimekubali, nimesema.
Ilikuwa tu kwa inbox yako.
Na ukaniambia niseme mwenye amekutoa ametuma kukuua.
Na sisi tuna Stella, unajua sisi tuna haja na wewe. Tuko na haja na kujua Mama 2B anataka kufanya nini kwa maisha yangu.
Kabisa. Kabisa.
Juu leo tunaweza kuachilia what
Gani?
Hiyo grupu ilifunguliwa kitambo sana.
about me?
Kulikuwa kunaongelewa nini muda wote huo?
Nakuuliza Blessed. Blessed.
Tangu nilikuwa mgonjwa, hebu hapana.
Hebu nikuulize, wewe unajua Mamtubi? Mamtubi ni nani?
Huyu ndiye anamjua sasa.
Wewe unamjua?
Aliniingiza kwa group ya chama. Mimi ndo nilienda kwa group ya patrol.
Muulize kwanza group waliingia ya kwanza kusema vile Blessed amekufa ni kwanza.
Kuliongelewa nini ndo muunde nyingine sasa?
Hiyo group venye waliingiza waka imagine.
After group ya welfare kuna group waliunda hawa ya kwenda kuongelea kwa Blessed venye wanataka.
Blessed.
Sasa paka amefikia mahali ya mpige mpige.
Watu watano. Watu watano.
Maisha.
Aki huyu anataka kutumika tu vibaya.
Imagine. Na nimekukataza my dear, nimewahi kukukosea basi nikuombe msamaha.
Utakuwa na maisha magumu hii Saudia.
Hakuna hujanikosea sana.
Sijawahi kukukosea.
Nimekueleza vizuri.
Leo unaenda
Kwani unataka kukula nyama ya Blessed? Unataka kumkula?
sasa anamulia kwa nini?
Ndio tumetaka kujua kiini, hakuna.
Ndio tunasimama hapa tuambie at least tujue.
Aongei, kiburi ako
Eh?
Anabana maneno kweli yani.
nayo. Anasema tu mtu mimi nilikuwa nimeingia kwa group ya tena
Imagine aongei.
Masimu msimpe mpaka aseme.
aongei.
Simu nne zote ziko huko kwa room tumeziweka.
Leta simu. Sasa tuma location. Sawa? Tuma location. Tuma location umesikia wewe?
Ngoja kwanza mama.
Tuma location mbwa.
Ngoja kwanza.
It's okay, it's okay, it's okay.
Mwambie atume location.
Tulia, tulia, tulia.
Toka. Huyu hebu ngoja Joy.
Okay, ngoja tulia kwanza. Ngoja tulia.
Na kama angempata akiwa peke yake.
Kama Joy angekuwa
Angeua.
Kama angekuwa nani Joy, kama angempata akiwa peke yake.
Kwanza Joy ndo amesaidia pakubwa sana walai.
Lasti,
na ndiye alikuwa anapiga Joy mwenyewe saa zile.
Angempata akiwa peke yake. Ati alikuwa anapiga Joy. Yaani toka Joy. Hebu toka.
Ngoja.
Ngoja.
Toka Joy.
Ngoja kwanza mama.
Hebu toka.
Nasi.
Toka.
Ngoja kwanza mama.
Ah, Joy toka. Hebu muniache.
Bless utaumizwa, si ukae.
Muniachilie.
We Bless kaa bwana
Ngoja ngoja.
Hebu muniachilie.
utaumizwa.
Sikiza, sikiza sis.
Mumeniita. Hebu Joy, hebu niachilie.
Pole basi.
Sis, kuna sikiza sis.
Uniachilie.
Kuna vitu
Ati anakugonga.
Pole,
tulia.
Hebu toka.
hajampiga.
Mimi hakuna kitu sijaiona.
Ya Rabbi.
Hajampiga sis.
Ngoja kwanza mama.
Unaona, mimi hakuna kitu sijaiona.
Sema basi sema.
Mimi mwenyewe nimesaf. Unasikia wewe?
You.
Unasikia? Mimi naweza nikakuua.
Sema basi sema.
Sawa?
Hii kitu itavunjika hiyo.
Mimi naweza nikakumaliza, sawa?
Bless. Hiyo fani itavunjika hiyo.
Unasikia mimi naweza nikamaliza. Mimi